Faiba tunayokusafiria ni mabovu na tunasafiri wanawake watupu, wengine wanachupa mto mmoja, wengine twachupa mito miwili. Kama serikali twaiomba itupe zana za kuendea usafiri wa mwani.
Ni matano, lakini unaweza kuweka mwani ndani miezi 3 hujapata pa kuuza, na hiyo siku watakaonunua mwani ule, basi lazima mtu anunulia rafiki yake au mtu wake wa karibu.
Wanawake wote wanajitahidi, wanaenda mwani, wanachukua mafaiba peke yao, wanaenda mwani, na wakija wakirudi kulima mwani, wanapokuja nao majumbani, wanawaambia matajiri, njoo tununulie mwani wetu. Atuambia vipi? Sie hatuwanunulii mwani wenu, msubirini mzungu wenu.
Kiwanda kinajengwa, kishakuwa tayari kiwanda kile, itakuwa watu mwani mnauza aidha mwani mbichi au mkavu kadiri ya maelekezo yatakayotolewa. Kwa hivyo tatizo la wanunuzi wa mwani litapungua.
Kubwa tunataka utuambie hii kampuni ambayo ipo hapa inabagua katika kununua mwani, tuijue ili tujue pa kuzungumza naye. Akitaka anafuata sheria, hakutaka tujue njia gani za kufanya, kwa sababu wote wanaokuja hapa ni kwa ajili ya kununua mwani. Kwa hiyo wasiingize ubaguzi.
Tunataka tufanye kazi bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Kwanza mimi nataka niwatoe shaka hiyo. Tunataka tusimamie haki zenu kwa mujibu wa sheria.